Naam, tunaanzia wapi? Ni pale pale tulipoishia. Ushawahi kusikia biashara ya nyani? Labda hujawahi. Kama ushawahi vema, lakini kama hujawahi, ilikuwa ni hivi. Kuna mfanyabiashara mmoja aliingia katika kijiji kimoja na akawaambia wanakijiji kwamba aisee, wanakijiji, ninanunua nyani na kila mtu ambaye ataniletea nyani nitamnunua kwa shilingi 100,000. Wanakijiji wakaona ah, neema si ndo hii imetufikia. Kwa hiyo wakaingia msituni wakaenda kutafuta nyani na wakamletea huyu bwana nyani, na kila mwanakijiji alikuwa analeta nyani pap, anapewa 100,000 yake papo kwa hapo. Kwa hiyo wametafuta nyani wameleta, wametafuta nyani wameleta, na kwa kuwa nyani wengi sasa walikuwa wamekamatwa na kuuzwa kwa huyu mfanyabiashara, nyani walipungua sana misituni, na baadhi ya wanakijiji wakaachana na biashara ya kutafuta nyani, wakarudi kwa shughuli zao, kama ni kilimo, kama ni ufugaji na kadhalika. Alipoona kasi ya kuleta nyani imepungua, akasema wanakijiji, napandisha dau sasa hivi, atakayeniletea nyani mmoja nitampa shilingi laki ngapi? 200,000. Kwa hiyo wanakijiji wakarudi tena msituni, tafuta nyani, tafuta nyani, tafuta nyani, tafuta nyani, wakaleta tena nyani. Kasi tena ikapungua, maana nyani walikuwa wanazidi kuwa adimu kweli kweli, yani nyani walikuwa hawaonekani. Huyu bwana akasema sawa, ninapandisha dau, kila ambaye ataniletea nyani nitampa shilingi 300,000. Kwa wanakijiji wakarudi tena msituni kutafuta nyani, wametafuta wametafuta kwenye nyani wale wachache ambao walikuwa wanaweza kuwaona. Shughuli ikawa ngumu kweli kweli, lakini wale waliowapata wakawaleta. Alipoona kasi imepungua kabisa, akasema na kijiji, sasa hivi kila ambaye ataniletea nyani nitampa shilingi 1,000,000. Kuona dau limepanda kweli kweli, wanakijiji walitamani kweli kweli waweze kukamata nyani wengi kadri wanavyoweza, lakini bahati mbaya ni kwamba misituni hakuna nyani, nyani wameisha, wamekamatwa wote, wameuzwa. Lakini alipokuwa ametangaza hilo dau la shilingi 1,000,000, akasema kwamba kuna dharura imetokea mjini, kwa hiyo ninaomba niwaache, kuna msaidizi wangu ambaye ataendelea na zoezi la ununuzi wa hawa nyani ambao mtafanyaje, mtawaleta. Wacha mimi nirudi mjini kutatua hiyo dharura ambayo imetokea, alafu nikimaliza nitarudi, lakini huyu msaidizi wangu ataendelea hapa na biashara. Dau letu sasa hivi ni shilingi ngapi? Shilingi 1,000,000. Kwa hiyo yule msaidizi akabaki, alafu tajiri huyu mfanyabiashara akarudi mjini. Kuona kwamba hakuna watu wanaoleta nyani, akamwambia sasa, ndugu zangu, yule tajiri yangu amesema kwamba atanunua kila nyani ambaye analetwa sasa hivi kwa shilingi 1,000,000, lakini kama ambavyo mnaona wenyewe hakuna wanaoleta nyani kwa sababu nyani huko msituni wamefanyaje? Wameisha. Kwa hiyo naomba tufanye kadiri kamoja, mimi nitawauzia kila nyani kwa shilingi 600,000. Kwa hiyo nakuuzia wewe nyani kwa shilingi 600,000, alafu tajiri yangu akirudi utamuuzia kwa 1,000,000. Mnaonaje biashara nzuri hivyo? Watu wakasema ah, mbona nzuri kweli kweli. Kwa hiyo watu wakatafuta pesa huku na kule, tafuta pesa huku na kule, wanakuja kwa yule bwana na wakanunua wale nyani wote ambao walikuwa wamekusanywa, wakimsubiria tajiri aje ili wafanyaje, wamuuzie hawa nyani kwa shilingi 1,000,000. Lakini sasa huyu bwana baada ya kukusanya zile pesa na kuwauza wale nyani wote, pap, akaondoka akasema, isee, ngoja nikamfuatilie tajiri aje ili aendelee na manunuzi. Sawa sawa. Kwenda siku ya kwanza ikapita, siku ya pili, wiki ya kwanza, wiki ya pili, si tajiri si msaidizi wake walioonekana. Kwa wana kijiji walikuwa wanadhani wamepata, kumbe wamepatikana. Na hiyo ndiyo hadithi ya nyani. Lakini swala ni lile lile, huyu alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa na utapeli ndani yake. Kwa hiyo ambacho alikuwa amekifanya ni kwamba alianza kwanza kuwavuta watu sawa sawa, njooni taratibu, njooni taratibu 100,000, njooni taratibu 200,000, njooni taratibu 300,000. Na baada ya kuona uadimu akawavuta zaidi kwa kuipandisha kwenda 1,000,000. Lakini ambacho hawakujua ni kwamba alipoondoka, sio kwamba yeye pamoja na msaidizi wake walikuwa ni watu wenye biashara mbili tofauti. Hapana, yote ilikuwa sehemu ya mpango mmoja. Alikuwa anaondoka, alafu huyu msaidizi wake atawauzia, akiwauzia ina maana kama alinunua nyani kwa 100,000 akamuuza kwa 600,000, au alinunua kwa 200,000 au 300,000 akamuuza kwa 600,000, zote bado ni faida. Kwa hiyo inatukumbusha pale pale, unapoona kitu kitamu sana unaitiwa, inabidi ujiulize mara mbili mbili, kweli yaliyomo yamo au mimi ndo fursa? Asante na uwe na wakati mwema sana.